Mtu mcheshi sana, alikuwa ni mtu mwenye utu. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajua mambo mengi sana. Kwanza nadhani ni kwa sababu ya uzoefu wake wa kazi, kama mnavyojua yeye wala hakuficha, alikuwa ni afisa usalama, alikuwa kachero, na amefanya kazi kama katibu wa Baraza la Usalama la Taifa, amefanya kazi kama katibu wa Secretariat. Kwa hiyo alikuwa anajua mambo mengi sana, na mlikuwa mkikaa lazima mtafurahi, mtacheka, hata lolote likitokea atawapa mifano, atawakumbusha ilikuwaje mwaka gani. Kwa hiyo kwa sisi ambao ni rika la chini yao katika kiumri, ilikuwa ni kukaa naye huwezi kuondoka bila kupata kitu. Kwa alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu ambaye hana kushindwa. Na ndio maana mnakumbuka hata katikati ya kampeni watu tumeshaona sasa, jamani, hali ilivyo hii, bora tumsupport mgombea mmoja wa upinzani. Yeye siku chache kabla akaenda akasema kwamba tutafunga goli dakika ya 98. Hiyo ni karakta yake kwamba ni mtu ambaye hakubali kushindwa, hana no. Alikuwa ni anaenda na jambo mpaka mwisho. Kwa hiyo alikuwa mtu wa namna hiyo, na pia alikuwa ni mtu mwenye huruma sana. Nakumbuka na hili sijawahi kulisema mahala, nadhani nyinyi ndio itakuwa mara ya kwanza kulisikia, wakati mimi nikiwa kwenye mgogoro na chama nilichokuwemo, na mgogoro ulikuwa mkubwa sana, na tulikuwa tunatafakari kuanzisha chama ambayo ndio hii ACT Wazalendo, ambayo hatimaye baadaye akaja kuwa mwanachama na yeye, licha kwa muda mfupi. Alinifuata siku moja akaniambia, "Zitto, why unahangaika? Wewe ni mtu ambaye nchi inaweza kukutumia kwenye nini, kuna nafasi ya balozi wa Tanzania Ujerumani iko wazi, naomba uniruhusu nipeleke jina kwa rais, tupeleke Ujerumani ukawe balozi kule." Kaniita bungeni. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye aliona kwamba I am suffering na nini, lakini nikamwambia hapana, mimi nimedhamiria kufanya siasa tu, mabalozi hayo mambo kazi ya wazee hizo. Kwa hiyo inawezekana kabisa hata kwa hiyo ile jambo lilimpa nguvu zaidi ya kuwa na sisi, na hatimaye hata alivyofikiria chama gani cha kuweza kuingia baada ya kugombana na wenzake ndani ya system, akaona kwamba chama cha ACT Wazalendo ni perfect, sababu alikuwa na historia na sisi katika masuala kama hayo ya majadiliano mbalimbali. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwema sana, alikuwa ni mtu mwenye huruma sana, alikuwa ni mtu wa familia. Nyakati muda mfupi ambao tulikuwa naye kwenye chama, kwa mfano kipindi ambacho amegombea urais kwenye chama chetu, muda wote alikuwa na familia. Tukienda kwenye mikutano, tukienda Lindi, tunaenda nyumbani. Hamna mambo ya kula mahotelini, tunaenda kula nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona alikuwa ni mtu wa namna gani. Tukisafiri, ana kijana wake mdogo anaitwa Dennis, tulikuwa naye kwenye safari. Unakumbuka ile safari tulikuwa tuondoke na ndege kwenda Lindi nadhani ilikuwa. Tulikuwa tunamsubiri Maalim Seif pale kutoka Zanzibar, tufuate pale afu tuondoke. Kijana wake alikuwa ni family person. Tukija nyumbani hapa ni familia, tutakula nyumbani na kadhalika. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa anajali sana familia yake, na ni jambo ambalo pia ni mafunzo makubwa sana kwetu sisi ambao bado tupo hai, na tumuombee zaidi Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Nimeeleza mengi hapa, nimeeleza ni alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa mtu mwenye utu, alikuwa mtu mwenye uthubutu, unajua nyakati za kati ya mwaka 2015 mpaka mwaka 2020, unakuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, halafu unaweza ukasimamia misimamo yako dhidi ya mwenyekiti wa chama chako. Ni watu wachache sana, watu wengi sana waliufyata. Lakini mzee Membe alisimama imara na kile ambacho anachokiamini. Angeweza kukaa kimya tu, watu wangemfanya nini, lakini alisimama imara. Kwa hiyo tunafunzwa kuwa na misimamo. Lakini pili, jambo ambalo ni la recent ni ili aliposimamia haki ya dignity yake baada ya kuwa amechafuliwa na mmoja wa watu walikuwa wanajiita wanaharakati huru, na aliposimama mpaka mahakamani, mpaka kusimamia na mpaka kusema no, mpaka alipopata haki yake. Ni sisi wengine pia tulitukanwa, lakini tuliona Tumpuuzie yule mtu, tuachane naye. Lakini unaona kwamba yeye aliweza kusimama mpaka mwisho na kutaka dignity yake. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ya kujifunza kutoka kwake, hiyo misimamo, utu wake na kuwa mtu wa familia pia. Nadhani kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nataraji kwamba kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua alipata muda wa kuweza, make moja ya jambo ambalo lilikuwa kila wakati namkumbusha ni kuandika kitabu cha historia yake. Kwa sababu unajua yeye ndio so mpaka sasa ndio the longest serving foreign minister wa nchi yetu baada ya Kikwete. Kikwete aliserve miaka 10, Membe ameserve miaka 8, sio? Toka 2007 mpaka 2015. Kwa hiyo ni the second longest serving foreign minister.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.